Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii itakuwa ni kaida yetu ya sita. Msingi wa kila jambo ni elimu. Ras kulli shay alilm walmarifa. Huwezi ukafanya lolote unalotaka kulifanya mpaka uwe na ujuzi nalo, mpaka uwe na maarifa nayo. Duat lazima tusome na lazima tuelewe, na kusoma inayokusudiwa sio kusoma tu kuhifadhi nusus na kuwa na maarifa ya mafundisho ya Qur'ani na Sunna peke yake, bali unahitaji pia usome mazingira, uwe na maarifa juu ya waqi unaoishi na kujua umma unahitaji nini, ndio uweze kufahamu kuwakabili na kuwaingilia wale wote wanaoishi na wewe, kila mmoja kwa njia yake. Kuna wasiokuwa Waislamu ambao ni malahida, kuna wasiokuwa Waislamu ambao ni ahlul kitab, kuna Waislamu waliopinda waliopotea, kuna Waislamu walio katika kheri, kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna wanawake. Hawa wote ni lazima uwe na maarifa na jinsi gani unaweza kuzungumza na wao na kuamiliana na wao. Na ulimwengu unaoishi wenye mabadiliko ya kila leo, lazima na elimu yako pia ibadilike. Usome, ufanye itilaa, utafute. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa mshindi ni aliyesoma. Nakumbuka tu Imamu Shafi alayhi rahmatullah, utaona kwamba alikuwa na madhhab alqadim waljadid. Yote hii ni kwa sababu kan alayhi rahmatullah yattali, yuwasoma, yuwaona mambo yanavyobadilika. Hakubaki kama samaki aliyeganda kwamba vile vile alivyokuwa zamani. Alibadilisha mambo, na alipoulizwa jawabu yake ilikuwa ule ulimwengu sio hii, sio huu tulionao, na yale mambo yao sio haya tulionayo. Na sisi atakiwa tuseme hivyo vile vile kwamba ulimwengu ule sio huu. Elimu ya mtu uliopita miaka 40 si elimu wa kijana wa leo ambaye amesoma. Wala kutafuta elimu, ndugu zangu, tusifungamanishe na kusema lazima upige magoti. La, ichukue elimu ndugu yangu kwa wasila wowote ambao utaona unaweza kuwa ni sababu ya kuweza kukunufaisha na kukuza maarifa yako. Usijifungamanishe na kuta nne za msikiti peke yake. Leo ni ulimwengu wa teknoloji na elimu ipo kila mahali, unaweza ukasoma. Hakuna ubaya kuwa na murshid ambaye atakuwa anakulekeza kujua hili la haki, hili la batil, na kujua zile shubuhat. Hakuna ubaya, lakini kusema la, sisi lazima tupige magoti tu, utakuwa wajifungia ya kheri mengi. Usijitabishe mahali ambapo Mwenyezi Mungu amekuletea usahali, na vyote vinavyokuja vigeni sisi ni aula waumini kuweza kufaidika navo. Alhikmatu dhalla dhalla, yani hikma ni kitu ambacho kimepotea na kila mtu akitafuta. Fa ainama wajadaha muslimun, muislamu popote atakapopata lolote la hikma, fahuwa ahaqu biha, na haki zaidi yeye kulitumia hilo. Mtume wetu Muhammad hakuona la ajabu kupeleka watu wakasome lugha ya Kiyahudi. Yote ni kwa maslaha ya dawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.